Kimsingi kwa mara ya kwanza H Baba ndo alikuwa amekanyaga ofisi za Wasafi Media headquarters kwa mara ya kwanza. Wakati wewe unapiga bakora huku ndo H Baba alikuwa amefanya nini? Amefika. Umeshanifahamu vizuri.
Ndio.
Alifika pale na gari yake akasujudu getini. Kwanza alisujudu mara tatu.
Asujudu msikitini.
H Baba alisujudu mara tatu, anaitwa Hamis.
Msikitini pia anaendaga, namuonaga ana sigda kubwa, alhamdulillah.
Akasujudu pale akaniambia, Idrisa, naomba niingizie gari yangu ndani.
We tena.
Mimi nikaichukua gari yake, ni nzuri kabisa, tangu aingie Wasafi amepata gari kali zaidi.
Au umeambiwa ameingia Wasafi Babu Idi, au mbona unaongeza mbwembwe?
Imeingia gari ndani.
Hii imeingia Wasafi, sio aingie Wasafi, aingie ndani. Si ndio maana yake?
Yeye alikaa
usiongeze mbwembwe kijana wangu.
Kwenye ile geti la Wasafi pale tunapoingiliaga, Dida unapoingiaga pale. Yeye akasujudu mara tatu H Baba.
Oh.
Umeshanifahamu vizuri.
Okay.
Akaniambia, Idrisa, naomba gari yangu kwa heshima uilete, mimi naingia kwa miguu wapi? Ndani. H Baba kalia sana jana. Tumsikilize.
Kalia kwa nini?
Kalia kwa sababu ya upendo aliopokelewa hapa kutokea Wasafi.
Sio upendo tu. H Baba amemuomba radhi Mama Dangote. Yaani unaongea mpaka unapitiliza, hujui hata unaelekea wapi.
Kamuomba radhi, atasema mwenyewe.
Mama Dangote. Kwa hiyo tumsikilize alichokisema kwanza.
He, habari ya Madale?
Safi.
Jamani, hata siku moja kuja kutusalimia wanao jamani, wazima hapa, nimekuja kuwasalimia tu naondoka, ukaelekea kwenye mambo yako ya ujenzi wa taifa.
Napita.
Baba jambo lakini.
Baba jambo.
Mama, hizi taarifa umezipata eh?
Zipi?
Hizi za kuombana radhi umezipata?
Kina nani?
Jana kwenye kipindi cha The Switch hapa alikuja H Baba. Unamtambua?
Namsikia, wala sijawahi kumuona maishani mwangu.
Kumbe unamjuaga?
Namuonaga tu kwenye TV, sijawahi kumuona.
Basi jana hapa akazungumza majambo hivi, aliwahi kukukosea bi mkubwa?
Mie kunikosea? Sijasikia mimi kunikosea. Labda ananikosea pengine, lakini sijawahi kumsikia.
Yaani sijawahi kumvunjia heshima Mama Dangote. Na kama kuna mtu alihisi labda mimi niliwahi kumshushia heshima. Mimi sasa kama H Baba nasema Mama Dangote naomba unisamee. Lakini mimi sijawahi kukuvunjia heshima.
Ulishawahi kukutana naye baada ya yote hayo kutokea?
Nani?
Mama Dangote.
Yaani kwanza mimi historia yangu utacheka. Mimi hata Diamond baada ya nenda kamwambie. Ikaja albamu ya pili. Sikuwahi kukutana na Diamond. Kukutana hivi ndio tumekutana Mwanza.
Basi jana akaomba msamaha kama kuna sehemu aliteleza basi umsamehe. Tukasema hebu ngoja tusikie kutoka upande wako, pengine kuna lipi ambalo liko nyuma sisi tulifahamu kama mashamsham.
Aka hajawahi kunikosea mimi.
Mimi sikuwahi kuonana na Diamond muda mrefu sana. Yale yote yanatokea ilikuwa ni yeye yuko huko, mimi niko huko, lakini mimi sikuwahi kukutana naye.
Kwenye mitandao.
Lakini kikubwa ambacho mimi baada yote akaja akatokea na nikajua ukweli, cha kwanza ndio maana nimekwambia mwanaume jifunze kuomba msamaha kwa mtu ambaye umemkosea.
Mm.
Na ukiona mwanaume kakufuata kakwambia nisamee, mwanaume ana ndevu kakwambia nisamee, ujue kweli alikosea kile alichokuwa anakifanya.
Lakini umelipokeaje hili?
Sasa mtu akiomba samani si unapokea, lakini sijaona alichonikosea kwa kweli. Sijasikia kunitukana, sijasikia hata siku moja kunisema, sijamsikia. Kama kaomba samani kaomba kwa jumla ya wote waliokuwa wanamfanyia Nasibu. Maana yake yeye alikuwa anamchamba Nasibu, labda ndo kaomba samani, kashaomba kwa Nasibu, sasa haje na kwangu mimi mama mtu.
Ndio.
Mimi hajawahi kunikosea.
Ndio maana mimi nilienda moja kwa moja nikamwambia Diamond, mdogo wangu, naomba unisamee. Na nikaomba yani crew yake nzima, mabosi zake yote, management yote, naomba mnisamee.
Management yote.
Kwa sababu nimekiri kosa. Kwa sababu nilikuwa nayafanya kuna mawili. Mimi naweza nikaa na play part yangu nahisi niko sawa, kumbe siko sawa. Japo nampa challenge ya yeye kujiongeza, lakini si kutukana. Mimi sijawahi kutukana. Alafu cha pili, watu hawajui sijawahi kumzungumzia Mama Dangote. Ni mama ambaye kwanza mimi nikwambie kitu, namheshimu sana. Sana.
Basi kama mama umelichukuliaje hili?
Sasa sio mtoto tu, mtoto akiomba samani si unaipokea. Unajua amekiri kosa.
Ndio.
Kwa sababu mtu ameona ashafanya makosa, anakiri kosa, unamkubalia, sio mpaka aje kukuomba magoti, sijui mama nisamehe, sijui nini. Mwenyewe tu akisema unakubali. Sasa utafanya nini? Unajua mama ni kama jalala.
Ndio.
Kila mtu anakudharau.
Ni kweli.
Sasa unapokea yote, wewe ndio ushazaa, utafanya nini? Watoto wako.
Hamna namna, na sisi ni wa kwako.
Ndio wanangu, nitafanya nini? Mwana akikukosea akiunyea mkono utaukata utupe?
Hapana, unausafisha na maji tu ya uvuguvugu, basi maisha yanaendelea.
Basi mimi nimeshalikubali.
Unajua kama unamtukana mtu alafu akujibu unakuwa inauma sana. Na isitoshe ukishatambua kwamba hiki kitu unachokifanya unamkosea mtu ambaye hana ukosefu na wewe, na ukatambua kosa lako, kwenda kumwomba msamaha sio dhambi, na hata alichokifanya H Baba sio dhambi. Kaona kwamba namkosea mtu ambaye ni mwanadamu ambaye hajawahi kunikosea, hajawahi kunitukana, hajawahi kunifanya chochote. Mimi nashangaga tu kuna watu wengine wanakurupukaga. Umenielewa Babwidi? Anakuja anakutukana au anaongea vibaya kuhusiana na wewe. Hujawahi kumkosea, hujawahi kukaa naye hata sehemu moja kula, hujawahi hata kuwa na mazoea naye, uishi naye, hamkutani kwenye nyanja zenu mnazokutanaga, lakini mtu anakuongelea vibaya kana kwamba anakujua kuliko mama yako mzazi alikuleta duniani.